Daudi anasema nalifurahi waliponiambia na twende nyumbani kwa nani? Sio kwa sababu alikuwa anapitia mazingira mazuri, lakini alijua mahali pekee anaweza kupata furaha ni nyumbani kwa nani? Nyumbani kwa Bwana. Jina la Yesu libarikiwe. Ndio maana ukija nyumbani kwa Bwana, fungua moyo wako. Ukienda mbele za Mungu, fungua moyo wako. Mungu ni Mungu wa ajabu, ni Mungu wa pekee. Wako watu walienda mbele zake wakiwa wanalia, walirudi wanacheka. Unanisikia kitu ninachosema? Watu walienda mbele zake wakiwa na misiba, walirudi wakiwa na ushuhuda kwenye maisha yao. Ndio maana ukienda mbele za Mungu, fungua moyo wako. Mnanisikia watu wa Mungu? Fungua moyo wako. Na hii ndio maana wanasisitiza wakati wote, usiende mbele za Mungu kwa mazoea. Mwambie Mungu kiuhalisia, Mungu nimekuja kwako. Kwa unahakikisha moyo wako umefunguka unapoenda mbele za Bwana. Unamwambia Mungu nitazame, Mungu nione, Mungu anaishi, Mungu yuko. Amen. Funika macho yako. Nikisema funika macho namaanisha funika macho ili ukae katika hali ya utulivu. Sema mbele za Mungu, sema e Mungu uliye hai. Paza sauti yako, sema e Mungu uliye hai. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Asante kwa neema hii ambayo umenipa kuwepo mbele zako. Ni neema iliyoje. Wako watu wengi wangetamani asubuhi ya leo wasogee mbele zako, hawajaweza, hawajaweza. Sio kwa sababu ni wabaya kuliko mimi, sio kwa sababu wametenda maovu mengi kuliko mimi. Najua ni neema tu na wingi wa rehema zako umenifanya niwepo kwenye ibada hii. Asubuhi ya leo niko mbele zako Yesu Kristo, ninahitaji uniguse kwa neno lako, kwa mkono wako, useme nami e Bwana, katika jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu. E Roho Mtakatifu, E Roho Mtakatifu, asubuhi ya leo ninakukaribisha kwenye moyo wangu. Asubuhi ya leo ninakukaribisha kwenye moyo wangu. Uguse moyo wangu, yaguse maisha yangu kwa upya kabisa. Siku ya leo yaguse maisha yangu kwa upya kabisa, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. E Bwana, ruhusu nguvu zako kumiminika kwenye maisha yangu, kwenye moyo wangu. Ruhusu sauti yako kusema nami asubuhi ya leo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ninakataa kila aina ya mashambulizi kwenye mawazo, kwenye fikra, kwenye roho yangu, kwenye mwili wangu. Asubuhi ya leo ninakataa kila aina ya mashambulizi kwenye ulimwengu wa roho, kila sauti zinazopita kwenye ulimwengu wa roho asubuhi ya leo ninazikataa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Toa sauti yako, mwambie Roho Mtakatifu nisaidie. Fungua kinywa chako, mtu wa Mungu, fungua kinywa chako. Toa sauti, toa sauti mbele za Bwana. Toa sauti mbele za Bwana. Mwambie Roho Mtakatifu nisaidie. Inua nafsi yangu ipate kusikia sauti yako. Fungua fahamu zangu zipate kuelewa. Katayo mashambulizi, katayo mashambulizi. Hali yoyote unayojisikia kwenye mwili wako, ikatae saa hii unapoenda kusikiliza neno. Fungua kinywa chako, mtu wa Mungu.
Ona kama vile umesimama mbele za Mungu wewe peke yako, hata kama ndani kuna goma, mwambie Mungu, niko hapa, ninahitaji kusema na wewe, ninahitaji kukusikia. Fungua kinywa chako, fungua kinywa chako mpaka kule nyuma, fungua kinywa chako mtu wa Mungu, mwambie Bwana, sema nami, sema nami, sema nami, sema na moyo wangu. Kwa damu ya Yesu Kristo tunaiachilia damu ya Yesu kwenye mioyo yetu, kwenye fikra, kwenye miili yetu, katika jina la Yesu aliye hai. Kila aina ya vita, kila aina ya mashambulizi kwenye ulimwengu wa roho, tunapeleka damu ya Yesu, tunapindua hizo roho kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu. Hizo roho zinazoondoa utulivu wa ndani ya nafsi, wa ndani ya moyo, wa ndani ya roho, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu aliye hai, nguvu zako e Bwana zipate kupenya kwenye nafsi zetu, nguvu zako e Bwana zipenye kwenye fikra zetu, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Wewe ni Mungu tunayekutumaini sana na tunakutarajia e Bwana ya kwamba ulitume neno lako asubuhi ya leo liweze kutusaidia, liweze kuyagusa maisha yetu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu aliye hai. Kuna kanuni mbili ambazo nilikuwa nafuatilia. Mtu mmoja akasema hakikisha, alikuwa anazungumza juu ya kanuni ya mabadiliko. Mtu anapotaka kubadilika, usikubali kukaa pale pale. Akasema kama unaweza kukimbia, kimbia. Huwezi kukimbia, tembea. Huwezi kutembea, tambaa. Huwezi kutambaa, basi jiburuze angalau uonekane umesogea kidogo. Jina la Yesu libarikiwe. Na kwenye maombi ni hivyo hivyo. Mnanisikia watu wa Mungu? Biblia inaruhusu, ukisoma kwenye Biblia utaona kuna watu walishindwa kuomba wakalia. Kama huwezi kuomba basi lia, lakini moyoni kuna kitu unatafuta kumwambia Mungu. Yaani usikubali kukaa kimya. Nyakati tulizonazo ukikaa kimya, usije ukasema tu Mungu anajua, Mungu anajua. Mungu amesema ombeni. Mahali pengine anasema wako wapi wanawake wanaoweza kuomboleza? Manake sio situation ya kuomba, wanatakiwa walie. Ameni watu wa Mungu. Mnanielewa watumishi wa Bwana? Mnanielewa watu mnaopendwa na Mungu? Kama unanielewa sema amen. Kama unanielewa sema amen. Na hapo haijalishi unapita kwenye majaribu gani wala unapitia mapito ya aina gani. Hakikisha haja zako, Biblia inasema haja zenu zijulikane na nani? Haja zenu zijulikane na nani? Mawazo unaoyawaza hakikisha unamjulisha Mungu. Unamwambia najisikia vibaya Mungu, najisikia vibaya, nina hali ngumu, ninapitia hivi, mweleze. Amen, amen. Nimeeleweka watu wa Mungu? Sasa kwa kifupi kabisa unaweza ukaandika, kama unaandika, andika imani juu ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Imani juu ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Fungua Matendo ya Mitume sura ya pili. Matendo ya Mitume sura ya pili, mstari wa kwanza mpaka wa 17. Mimi nitakusomea mstari wa kwanza mpaka wa 4, alafu nitaenda kusoma ule mstari wa 17. Ila wewe andika mstari wa kwanza mpaka wa 17. Neno la Mungu linasema, hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Mstari wa 4, wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Narudia tena, wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka.
Mstari wa 14. Lakini Petro akisimama pamoja na wale 11 akapaza sauti yake akawaambia, enyi watu wa Uyahudi na ninyi nyote mkaao Yerusalemu, lijueni jambo hili mkasikilize maneno yangu. Mstari wa 16. Lakini jambo hili ni lile lililonenwa kwa kinywa cha nabii Yoeli, itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. Fungua Yohana, Injili ya Yohana ile sura ya 7 mstari wa 37 mpaka 39. Maandiko yanasema, hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Na neno hilo alilisema katika habari ya Roho, ambaye wale wamwaminio watampokea baadaye, kwa maana Roho alikuwa hajaja kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa. Narudia tena, hata siku ya mwisho, siku kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Na neno hilo alilisema katika habari ya Roho, ambaye wale wamwaminio watampokea baadaye. Jina la Yesu libarikiwe. Ukianza na Yohana, kabla sijaja kwenye kile kitabu cha kwanza kusomea Matendo, haya ni maneno ya Yesu mwenyewe anatamka kwa kinywa chake. Na ile siku ilikuwa ni siku ya mwisho ya sikukuu. Ilikuwa ni sikukuu. Na kwenye ile sikukuu, moja ya tamko Yesu analitoa ni habari ya tamko la Roho Mtakatifu. Alisimama, maandiko yanasema, akapaza sauti yake akisema. Ni siku gani? Siku ya sikukuu, siku maalumu kabisa hii. Anatoa tamko, anasema mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Maana yake kwa lugha nyingine, asipoona wala hatakuwa na haja ya kuja kwangu. Mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Alafu anasema aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Aniaminie mimi, amwaminie Yesu. Kauli ya kwanza anaanza kwa kusema mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Manake kwa lugha nyingine, mimi ninayo maji ya kumpa. Sio kila mtu, ila anayeona kiu. Kwa lugha nyingine, ninavyo vitu vya kumpa. Sio kila mtu, ila anayeona kiu. Akiona kiu aje kwangu anywe. Manake mtu yoyote mwenye kiu, Yesu anavyo vitu vyake. Anavyo vitu vya huyo mtu. Anayo maji ya huyo mtu. Lakini asiyeona kiu, maana yake Yesu hana cha kumpa. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Na ndio maana ukisoma maandiko utaona yanazungumza mambo mazito sana. Anasema kuna mahali alipita, waliokuwa na haja ya kuponywa waliponywa. Manake kwa lugha nyingine, ambao hawakuwa na haja aliwaacha vile vile. Shida haikuwa kwa Yesu. Kwa lugha nyingine, Yesu hajawahi kulazimisha jambo Kwa mtu. Yeye anachohitaji ni mazingira ya kwako tu. Kwamba Bwana ninaona kiu, anasema okay, nakupa. Mtu akiona kiu na aje kwangu. Nami. Lakini anasema aniaminie. Anazungumza swala la imani. Kama maandiko yalivyonena, mito ya maji itatoka ndani yake. Tena asemi mito ya maji ya kawaida, mito ya maji yaliyo hai. Kwa hiyo kuna maji yaliyo hai ambayo yanatoka kwa Mungu. Na pale alikuwa anaeleza habari za Roho Mtakatifu. Maana yake anatamka neno la kinabii. Na Biblia inasema alikuwa anaeleza habari za Roho ambayo bado hawajampokea, kwa kuwa Yesu alikuwa hajatukuzwa. Lile neno hajatukuzwa, maana yake Yesu alikuwa hajasulubiwa akafa na kufufuka. Kwa sababu unapozungumza kutukuzwa kwa Yesu, maana yake unazungumza kifo na kufufuka kwa Yesu. Kwa hiyo ili Roho aje, ilibidi Yesu afe, afufuke, ndipo Roho wa Mungu aweze kuja kwa wamwaminio Yesu. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Kwa anasema ilikuwa haijatimia kwa sababu alikuwa hajatukuzwa. Kwa hiyo unagundua Roho Mtakatifu atakapokuja kwa wale waaminio, kwa wale walio na imani ya kuamini juu ya Yesu, anasema huyo Roho akija anasababisha ndani ya mtu kutokeze maji yaliyo hai, maji yaliyo hai, maji yaliyo hai, maji yaliyo hai, maji yaliyo hai yanayoleta nini? Yanayoleta uhai kwenye maisha ya mtu. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Na ndio maana wokovu bila Roho Mtakatifu hakuna maisha yaliyo hai. Narudia tena, wokovu, kusali, kuhubiri, kumtumikia Mungu, kuomba, kuimba, kufundisha, bila Roho Mtakatifu hakuna uhai wa kiroho. Kwa sababu yeye ndiye maji yaliyo hai. Na ili aingie kwa mtu lazima amini. Lazima amini. Na katika changamoto tunazopitia sasa, siku za mwisho tulizo nazo, ni habari ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Ndio changamoto kubwa. Na ninarudia tena, kuamini, kumwamini Yesu alafu bila kuruhusu Roho Mtakatifu ajae ndani yako, maisha yaliyo hai hayawezi kuonekana kwako. Jina la Yesu libarikiwe. Ndio maana siku ya Pentekoste walikuwako pamoja. Hao waliokuwako sio wapagani, waliomwamini Yesu, tena wanafunzi wa Yesu wengine, mitume walikuwako pamoja. Kumbuka hao waliokaa pamoja wakati wakiwa na Yesu waliwahi fanya miujiza, waliwahi kemea pepo, lakini Yesu aliwaambia ingojeni kwanza ahadi ya Baba, wajazwe Roho Mtakatifu, kwa sababu kuna maisha hawawezi kuwa nayo mpaka wamejazwa Roho Mtakatifu. Kuna maisha muamini hawezi kuwa nayo mpaka amejazwa Roho Mtakatifu. Kuna uhai hautakuwa nao mpaka umejazwa Roho Mtakatifu. Kuna maisha hayataanza ndani yako mpaka umejazwa Roho Mtakatifu. Kuna uzima wa kiroho hauwezi kuwa nao mpaka umejazwa Roho Mtakatifu. Kuna uzima huwezi kuwa nao ndani ya roho yako mpaka umejazwa Roho Mtakatifu. Na ndio maana maandiko yanasema walikuwa pamoja siku ya Pentekoste. Ghafla, sema ghafla. Ghafla kukatokea upepo. Sasa upepo ni alama ya Roho Mtakatifu pia. Utaona vitu vitatu vilitokea. Kulitokea na upepo, kulitokea na moto. Alafu Biblia inasema ndimi za moto zikawakalia juu yao. Alafu utaona jambo lingine la ajabu linalotokea, upepo ule ulipoijaza nyumba yote. Alafu Biblia inasema wakajazwa Roho Mtakatifu. Wakajazwa, mstari wa 4, wakajazwa. Na walipojazwa tu Roho Mtakatifu, maandiko yanasema tokeo la kwanza lililotokea, wakaanza kusema kwa lugha nyingine. Sema lugha nyingine. Biblia haisemi wakaanza kunena kwa lugha, walianza kusema kwa lugha nyingine.
Sasa ukiwasikiliza wale watu, wengine walikuwa wanaongea lugha kabisa za wanadamu, lakini za mataifa mengine. Jina la Yesu libarikiwe. Hasa unapotafsiri hapa vizuri, sikiliza. Walipojazwa Roho Mtakatifu, upepo umekuja. Upepo ni kama pumzi yake yenye kuleta uhai. Alafu ndimi za moto zikawakalia. Kazi ya moto ni kutakasa. Ndio maana madhabahu ya Mungu lazima iwe na moto. Madhabahu yenye Roho Mtakatifu lazima iwe na nani? Na moto. Na ndio maana muumini yoyote aliyeokoka, ishara mojawapo kwamba Roho Mtakatifu anatenda kazi ndani yake ni fire, moto ndani. Haleluya, watu wa Mungu. Lazima uwepo moto, na hicho ndicho ambacho mapepo na wachawi wanatafuta kukizimisha, kwa sababu wanajua moto ukiwemo ndani yako huwezi kuwa mateka kwa nguvu za giza. Moto ukiwemo ndani yako kuna vitu vinaondolewa, kuna uchafu unaondolewa. Ule moto uliposhuka, wanapobatizwa kwa ule moto, walikuwa wanabadilishwa kabisa maisha yao, unyonge unaondoka, udhaifu, uoga, hofu vinatoweka kwenye maisha ya mtu. Wewe haukuumbwa kuwa na hofu wala mashaka. Kinachotufanya tuwe na mashaka na hofu na madhaifu mbalimbali ni ile dhambi iliyoingia duniani. Wewe unao ujasiri kama wa Mungu aliyekuumba. Umewahi kusikia Mungu anaogopa? Umewahi kusikia Mungu ana hofu? Umewahi kusikia Mungu ana mashaka? Hanaga. Kilicholeta maisha ya mashaka, hofu, woga, dhambi. Ndio maana mtu akishaokoka amesamehewa dhambi, kipengele cha muhimu kwenye maisha yake ni ujazo wa Roho Mtakatifu. Tazame jirani yako, mwambie ujazo wa Roho Mtakatifu. Nimekuambia kazi ya ule upepo ni kuleta uhai, kuleta pumzi ya Mungu. Lakini moto ilikuwa kwa ajili ya utakaso. Haleluya, watu wa Mungu. Moto kwa ajili ya utakaso. Alafu kinachotokea, Biblia inasema wakajazwa Roho Mtakatifu. Wote wakaanza kusema kwa lugha nyingine. Maana yake ukijazwa Roho Mtakatifu, lugha inabadilika, usemi unabadilika. Haleluya, watu wa Mungu. Mahali ulipokuwa unasema mimi siwezi, hautasema tena hiyo lugha. Ukijazwa Roho Mtakatifu utaona lugha ina change, na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Ukijazwa Roho Mtakatifu lugha inabadilika, kwamba mimi nimepokea uzima na afya tele ndani yake Kristo. Anayeongea saa hiyo kimwili anaumwa, rohoni ameshapokea uzima katika Roho wa Mungu. Jina la Yesu libarikiwe. Kama unanielewa sema amen. Kama unanielewa sema amen. Ukijazwa Roho Mtakatifu lugha inabadilika. Ngoja niwaeleze kitu msichokifahamu. Ulimwengu wa roho unaongozwa kwa matamko. Unanisikia anachosema? Narudia tena, ulimwengu wa roho unaongozwa kwa nini? Matamko. Matamko. Yaani watu wakikutamkia jambo, wewe ukanyamaza, umekubali matamko yao ya control maisha yao. Fuatilia. Ndio maana hata wagiza, kama wangekuwepo wachawi hapa wangekueleza mwalimu anachoongea ni sahihi. Hawezi kufanya uchawi bila matamko. Ndio hao wanasikia, wanaimbilizia, wananuizia. Unajua maana ya kunuizia? Maana yake wanaruhusu matamko yatekeleze kile wanachokitaka kuanzia ulimwengu wa roho. Ndio maana na Roho Mtakatifu alipoingia, alipowajaza, jambo la kwanza alilobadilisha ni matamko yao, usemi wao. Waanze kuongea kwa lugha nyingine. Kuna matamko unapoyatamka, kuna maneno unapoyakiri. Kasome maandiko. Kile unachokisema mara kwa mara huwa unakifungulia mlango kikujilie kwenye maisha yako. Kwa sababu ulimwengu wa roho unaendeshwa na matamko, unaendeshwa na lugha, unaendeshwa na usemi, unaendeshwa.
Ndio maana waulize watu walioenda kwa waganga wa kienyeji, akifika kwenye madhabahu, haijalishi ametoa sadaka, haijalishi ametoa ile kafara, wanamwambia sema hapa, sema hapa, sema. Kwa nini wanamwambia sema? Ili ile sauti yake, lugha yake iende kwenye ulimwengu wa roho. Madhabahu pale ni lango la ulimwengu wa roho. Kwa hiyo anamwambia sema, unataka nani aharibike? Sema. Anamuongoza, mtaje jina lake. Fulani fulani fulani, kuanzia leo utaanza kuumwaumwa, kuanzia leo utaharibikiwa uchumi wako, kuanzia leo kila unapopita wakuchukie watu, kuanzia leo kila anatamka yale anayoyatamka yanaenda wapi? Rohoni, kumfuata yule mtu. Yule anayetamkiwa hajui kinachoendelea, amelala amenyosha miguu. Kuna lugha imeshapelekwa, lugha nyingine. Ndio maana na Roho Mtakatifu alipowajaza watu, cha kwanza alibadilisha usemi wao. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Akabadilisha usemi wao, wakaongea kwa lugha mpya. Angalia Warumi 8:15. Warumi 8:15 anasema hatukupokea roho ya utumwa. Angalia Roho Mtakatifu akija, Roho Mtakatifu anapokujaza nini kinatokea? Angalia Warumi 8, Warumi 8:15. Naenda kumaliza sasa hivi. Warumi 8:15. Angalia Biblia inavyosema. Warumi 8:15 anasema kwa kuwa hamkupokea tena roho wa utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yaani Baba. Alafu 16 anasema Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa nani? Wa Mungu. Anasema hamkupokea roho ya utumwa iletayo hofu. Kwa hiyo ukiona kuna eneo la maisha yako una hofu, maana yake kuna roho iko. Narudia tena. Anasema hamkupokea roho ya utumwa iletayo nini? Hofu. Ukiona kuna eneo unaogopa, kuna eneo una wasiwasi, kuna eneo una hofu, maana yake kuna roho imepata nafasi kwenye hilo eneo. Ndio inayoachilia hofu. Anasema mkupokea roho ya utumwa, na hiyo roho inapoachilia hofu ni ili kutumikishe. Anasema mkupokea roho ya utumwa, bali mlipokea roho atokaye kwa nani? Jina la Yesu libarikiwe. Bali mlipokea roho ya kufanywa nani? Wana, ambayo kwa hiyo twalia. Ile twalia maana yake tunaongea, tunazungumza, tunasema Aba, yaani Baba. Maana yake tulipopokea yule roho akatufundisha na kusema Baba, akatufundisha lugha ya mbinguni, akatufundisha lugha ya uwana na ubaba, kwamba tunaye Baba, tunaweza ita Baba, tunaweza sema Baba. Baba huyo ni nani? Ni Mungu aliye hai. Nani analetaga hiyo lugha? Ni Roho. Roho Mtakatifu. Eneo ambalo huna ujasiri wa kumuita Mungu Baba, maana yake kuna roho nyingine imepata nafasi na inakupa hofu. Ukiona unakutana na changamoto za uchumi alafu huwezi kusema Baba nisaidie. Hata saa nyingine ukifika kwenye ibada kama hivi, wakiomba wasema Mungu akutangulie kwenye shughuli zako, huna ujasiri wa kusema Baba nisaidie. Maanake hilo eneo kuna roho nyingine. Hakuna eneo lililo empty. Narudia tena, kwenye maisha ya mwanadamu hakuna eneo ambalo halikaliwi na chochote. Kama hilo eneo hujampa nafasi Roho Mtakatifu, jue kuna roho nyingine. Hakuna eneo ambalo limekaa empty, halikaliwi na chochote, iwe ni kwenye familia, iwe ni kwenye uchumi, iwe ni kwenye shughuli zako, iwe ni kwenye maisha yako. Hakuna eneo lolote linalokupa wasiwasi, eneo lolote ambalo huna lugha nzuri ya kiroho, huna usemi. Ndio maana hawa walipojazwa Roho Mtakatifu, hofu iliondoka, wakaanza kusema mpaka watu waliowazunguka wakashangaa, wakasema bila shaka wamelewa. Umewahi kuona mlevi anaogopa? Kama umenielewa sema amen. Ukijaa Roho lugha inabadilika. Ukijaa Roho usemi unabadilika. Na usemi ukibadilika, nafsi yako inabadilika. Ulimwengu wa roho unaanza kubadili kanuni, kwa sababu unachokiongea kinaanza kuubadilisha ulimwengu wa roho. Haleluya, watu wa Mungu.
Kuna maneno ukizungumza, lugha unaozungumza, ndio maana lazima uwe makini kwenye lugha unaosema. Lazima uwe makini. Hata kama mambo hayaendi, usiseme kwa vile unavyoyaona nje. Sema kutokana na neno la Mungu linasema nini. Angalia Ayubu alichosema. Alisema, najua mtetezi wangu yu hai, hatimaye atasimama nini? Anayeongea huyu anaumwa tabani. Hasemi nitakufa. Anasema hatimaye atasimama juu ya nchi, naye atafanya nini? Atanitetea. Ile ni lugha, ni lugha ya mtu anayejua, ambaye Roho Mungu yuko ndani yake, anajua usemi maana yake nini. Hatimaye atasimama juu ya nchi, naye atanitetea. Hatimaye atasimama juu ya nchi, naye atanitetea. Haijalishi sauti za mabaya, sauti za hofu, sauti za magonjwa, sauti za hari zina nguvu kiasi gani. Unasikia anasema hatimaye atasimama juu ya nchi, naye atanitetea. Kuna saa ya kuinuka, kuna saa ya kusonga mbele, kuna saa ya kuwa hai. Anasema, anaposema namna hiyo, ulimwengu wa roho unarespondi, ulimwengu wa roho unaitikia, na ulimwengu wa roho ukiitikia, unafungulia kile anachokisema. Kama unanielewa sema amen. Kama unanielewa sema amen. Kama unanielewa sema amen. Ndio maana wale wanaofahamu, siku moja Petro alikuwa ameenda kwenye nyumba ya Kornelio, akawa anaongea, anawahubiria wale familia nzima. Anasema akiwa kwenye kuongea, wakati anazungumza, Roho wa Mungu akawajaza wote. Unajiuliza, maana yake yale maneno alipokuwa anasema, ile lugha ikasikika mbinguni, ule usemi ukafungua lango, alafu Roho wa Bwana akaja akajaza nyumba nzima. Na mimi nakuombea kwenye semina hii, Mungu alete lugha mpya kwenye maisha. Haleluya, haleluya. Nakuombea katika imani hii, unapoamini juu ya ujazo wa Roho Mtakatifu, sio tu utajazwa, lakini abadilishe na lugha yako, abadilishe na usemi wako. Kama unaelewa sema amina. Lakini huyu Roho wa Bwana asababishe mito iliyo hai. Anaposema kusababisha mito iliyo hai, maana yake ataleta kuishi tena. Sema kuishi tena. Sema kuishi tena. Unasema mwalimu, unaipata wapi? Angalia, andika tu Ezekiel 37:4. Ezekiel 37:14. Ezekiel 37:14. Uone Mungu anavyosema. Anasema nitatia roho ndani yenu ili mpate kuishi, ili mpate kuwa hai, ili mpate kuishi. Ezekiel 37 mstari wa 14. Andika na ile Warumi 8:11. Ikiwa roho wake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, atahuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa. Unaelewa maana yake nini? Ataondoa mauti isikae kwenye maisha yenu. Ikiwa roho wake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, ataiuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa. Neno kuuisha maana yake ataifufua. Neno kuuisha maana yake ataitia uhai. Neno kuuisha maana yake ataitia uzima ili iishi tena. Maana yake Mungu anataka asemaje? Kila alichosema yeye huwa lazima kitimie. Unanisikia mtu wa Mungu? Kazi yako wewe ni kufanya nini? Kuamini tu. Amini. Biblia inasema kwa moyo mtu huamini hata kupata nini? Wokovu, kupata haki. Lakini kwa kinywa ukiri hata kupata nini? Wokovu. Kwa moyo, hiyo ni Warumi 10:10 bila shaka. Warumi 10:10. Kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, kwa kinywa ukiri hata kupata nini? Wokovu. Warumi 10:10. Unaweza kuanzia Warumi 10 mstari wa 9 hadi wa 10. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa nini nimezungumza haya? Anasema nami nitatia roho yangu ndani yenu. Alafu anasema nanyi mtafanya nini? Nanyi mtafanya nini? Maana yake ukijazwa Roho Mtakatifu kuna maisha yanaanza. Ukijazwa Roho Mtakatifu kuna maisha yanaanza. Tena ni maisha ya Mungu aliyokukusudia. Ndio huwa yanaanza. Anasema nitatia roho yangu ndani yenu nanyi mtaishi. Maana yake msipopokea roho hamtaishi.
Ili muishi unahitaji Roho. Ili uishi unahitaji Roho. Ili uishi unamhitaji Roho Mtakatifu. Anasema nanyi mtaishi. Eneo ambalo Bwana amekutia Roho wake unaishi. Bwana akikutia Roho wake unaishi. Anasema sio tu mtaishi, nitawaweka juu ya nchi. Nitawawekeni nanyi mtajua mimi ni Bwana niliyesema na kuyatimiza hayo. Kwa hiyo unagundua ujazo wa Roho Mtakatifu ni muhimu. Kama unataka kuishi unamhitaji Roho Mtakatifu. Kama unataka kuishi sawa sawa na baraka za Mungu unamhitaji Roho Mtakatifu. Kama unataka kuishi kwenye eneo lolote, kwenye shughuli zako, unataka roho yako iishi, unataka maisha yako yaone, unamhitaji Roho Mtakatifu. Ukijaa Roho Mtakatifu, watu wa Mungu, unaanza kuishi. Haleluya. Haleluya. Anaposema kwenye Warumi nitahuisha, atauisha. Maana yake unaweza ukawa unaishi lakini kuna vitu vimekufa. Unaishi kama marehemu. Unatembea duniani watu wanakuona mzima lakini umekufa wewe. Sasa ili uishi lazima ujae Roho Mtakatifu. Na mimi ninakuombea katika jina la Yesu. Mungu akupe kiu, Mungu akupe shauku, ili maeneo ambayo hujaishi ujaze Roho Mtakatifu na uanze kuishi. Maeneo ambayo ndani ya moyo wako ikiwa kumekaa mauti, acha Roho wa Bwana aingie ndani yako akujaze uanze kuishi. Mwambie jirani yako, nitaishi katika jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu, mimi nitaishi, mimi nitaishi, mimi nitaishi, mimi nitaishi, mimi nitaishi. Kama umeelewa sema amen. Kama umeelewa sema amen. Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu. Lazima uishi. Funika macho yako. Roho Mtakatifu ni mwaminifu sana kabisa, ni mwaminifu watu wa Mungu. Roho wa Mungu ni mwaminifu. Roho wa Mungu ni mwaminifu. Roho wa Mungu ni mwaminifu. Kuna wakati Israeli ilipoteza matumaini kabisa, na kwenye ulimwengu wa roho akaonekana kama mifupa iliyokufa kwenye jangwa. Hakuna kitu wanaweza fanya, maisha yao yameharibika. Mungu akamtuma nabii Ezekiel, akampeleka kwenye bonde, akamwambia unaona nini? Akasema naona mifupa. Mungu akamuuliza mifupa hii inaweza kuishi? Ezekiel alipotazama kibinadamu haiwezekani. Alafu akasema wajua wewe Bwana, wajua wewe Bwana. Mungu akamwambia itabirie, itabirie. Maana yake sema, sema. Hii mifupa haijawahi kusemewa. Sema. Haijawahi kusema yenyewe. Sema kwa niaba yao. Sema, iambie mifupa utaishi. Sikia neno la Bwana. Iambie mifupa, sikia neno la Bwana. Sikia. Unaiambia mifupa, unaiambia. Unaweza ukawa umepoteza matumaini kwenye uchumi wako, ile kwamba hakuna kinachoenda, hakuna wa kusema. Sema, itabirie wewe, isemee. Ndio maana nimekusomea mstari wa 17. Roho wa Bwana akija atawafanya wanawake kutabiri, vijana wataona maono, wazee wataota ndoto. Itabirie. Kutabiria ni kusema. Sema, isemee kwenye ulimwengu wa roho, isemee hali, yasemee mazingira, usemee moyo. Sema. Usiposema hakuna wa kusema. Ndio maana Roho Mtakatifu akija anatengeneza usemi ili uvifanye vitu kuishi. Mando robo sike. Mungu liye hai. Mungu liye hai. Mungu liye hai. Fuatana na mimi maombi haya. Sema, e Mungu liye hai. Toa sauti yako kwa moyo wa kumaanisha na kwa imani. Sema, e Mungu liye hai, asante kwa neno lako. Wewe unajua hali yangu, wewe unajua maisha yangu.
Ya kiroho, ya kimwili, ya kiuchumi, ya kifamilia, katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili. Wewe unayajua maisha yangu. Wewe unayajua maisha yangu. Wewe unayajua maisha yangu. Wewe unaijua hali yangu. Wewe unaijua hali yangu. Asubuhi ya leo nimelisikia neno lako. Nimelisikia neno lako. Ninafungua moyo wangu katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, ninaomba rehema, ninaomba toba kwa ajili ya moyo wangu, kwa kuwa si mnyoofu wala mwelekevu mbele za uso wako. Asubuhi ya leo nimesikia neno lako, yako matamko, uko usemi nimekuwa nikiongea, iko lugha nimekuwa nikizungumza, haijatoka kwako, haijatoka kwako, inatokana na hali na mazingira na mapito na majaribu na mateso niliyoyapitia. E Bwana, asubuhi ya leo, asubuhi ya leo, Roho Mtakatifu, ninakuhitaji wewe, unijae ndani yangu, uingie ndani yangu, unifanye kuishi, ubadilishe usemi, ubadilishe lugha katika jina la Yesu. E Roho Mtakatifu, njoo ndani yangu, njoo kwenye maisha yangu, njoo, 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 njoo. Asubuhi ya leo, asubuhi ya leo, E Roho Mtakatifu, E Roho Mtakatifu, njoo, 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 unijaze, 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 unijaze kwa jina la Yesu. Nenda mbele za Bwana mwenyewe.